Kuna msichana alimwagiwa acid. I think they had domestic violence, boyfriend, sijui ilikuwaje.
Kama aliona kwenye mtandao vizuri, ni huyu chali ambaye alimlipia school fees. Baada ya kumaliza shule, dada akapata mwanaume mwingine, so akasema wacha aenda ajirivenjie, akajichukulia sheria mikononi mwake. Alifanya makosa. Kitu cha kwanza, mwanaume kama umekosana na mwanamke usimpige ama kumwagia acid. Kile kitendo alifanya si kizuri, na kama uliamua kulipia mtu school fees, that's a risk you are taking. Be it a woman educating a man or a man educating a woman, you are not assured that atakuwa wako. Kama unamfunza ndiye akuwe wako, basi nyeri umpatie ujauzito apate mtoto, ajifungua, graduate akiwa na certificate mbili tatu kwanza, moja ikuwe ya shule, ya pili ako na mtoto birth certificate, ya tatu marriage. So what happened is unfortunate, but I'm appealing that no any form of gender-based violence is allowed.
Okay, ukiangalia kama hiyo vitu kama hizo zina happen each and every time Kenya. Like unamsomesha mtu anakuruka baadaye. How can we solve these things?
Acheni kusomesha. Kama unamsomesha, msomesha ukiwa unajua umemuoa kwanza. Muoe, mkuwe na certificate, ndiye hata ukimsomesha unajua ni bibi yako unasomesha.
Ama kuwa na mtoto wako.
Unasomesha mtu, msichana ni mrembo, amepata opportunity, atakuruka pale college, si ati anaenda kusoma na mawe kwa njia pale kwa mahoteli mahali wanaenda out, aendi kupatana na mawe, atapatana na wanaume wenye anaona kuna potential. Wewe already ashaona hapa hakuna potential, kwa sababu hiyo time yote unamsomesha ni girlfriend, kuna vitu mnafanya bado mko pamoja, so hiyo ndio malipo.
So alimaliza shule akapata type yake.
Yeah, hii inakwanga hivyo.
Okay. Kuna mwanamke mmoja kuna clip fulani ilikuwa jana, mwanamke alikataa kulipa fare nini?
Iko kwa wall yangu.
Eh, alikataa kulipa fare akapigana.
Eh?
Yeah, something alikataa kulipa fare ya boda.
Yeah. Oh, hii ya huyu chali.
Eh.
Azee, wanawake wanafaa sasa wazuiliwe wasikunywe pombe, kwa sababu wanapokunywa pombe wakilewa hawajielewi. Unajua wako too emotional. So kuna vile inafaa serikali ilete sheria ya kuregulate the quantity of alcohol people should drink, haswa women, kwa sababu wanawake siku hizi wakikunywa pombe, akipanda taksi hataki kulipa, anapanda bodaboda hataki kulipa, anapanda matatu hataki kulipa, alafu wako na kiburi, alafu wako na ile kadi ya girl child, ati mimi ukiniguza nitasema umenirape, nitakushikisha handball, utawekwa ndani. Kuna wanaume wako in jail right now kwa sababu walidhulumiwa na wanawake. Akienda kupiga ripoti, mwanamke anamchenjia, anamgeuzia, inakuwa kwamba ni rape case.
Ukisoma hapo kwa comments, kuna watu wanakutaja wanasema Geoffrey Mosiria ndiye anacausingi hizi vitu kwa sababu he empowers girl child sana, daddy kiburi iko.
Kwani am I an empowerment body?
Sasa wewe unapatia hii chance.
No, what is this? I always do my work. My work is when you report any form of gender-based violence, we step in. And the people report mostly are women. Men never report. Men wanakufa kiume, na naambia wanaume piga ripoti. Na pia watu walikosea ule kijana ambaye alienda kuokoa. Mnapiga kijana ambaye aliona si vizuri watu wapigane, wacha tuwatoanishe. Jamaa kukimbia wakasema Mosiria ametokea wapi, amekimbia, amegongwa jamaa.
Eh,
Hero alirudi, eh?
watu walikuwa wanasema ati Geoffrey Mosiria amemtuma huyu sasa.
Manze walidetonate hiyo missile kutoka Israel, ilikuwa detonated, yani ikarudi Israel bila kulipuka.
Unaweza sema nini kuhusu huyo boy?
Lakini natafuta kijana oh boy, namtafuta ni encourage because what he's doing is right.
Huyo boy unaweza sema nini kuhusu?
People should not fight in public. Actually, the two who are involved in this kind of act, action should be taken against them. First, wote wamekosewa.
Unatafuta ule boy wa sweta ya red. Okay.
Kama mwanaume amekosewa, angejua mahali msichana anaishi, apige ripoti, si kujichukulia sheria mikononi mwako. Na pia mwanamke, kama umekosewa, si kurusha mwanaume mawe. Na pia wanawake, nataka kuambia hivi, acheni pombe, heshimu wanaume. Wanaume wanafaa kuheshimiwa kwa society, na hivyo ndio tumezaliwa tukijua kwamba mwanaume ndio kichwa ya boma, lakini wanawake wa siku hizi wamekuwa empowered na imeonekana ni kama wamekuwa over empowered. Over empowerment ambayo imefanyika kwamba wengine wanapata wako na sugar daddies, wanawapea pesa, so wanajua wao hata akishikwa sugar daddy atakuja mtoe ndani, na hiyo ndio imeharibu nchi.
Wanawake siku hizi wanapiga wanaume kwa sababu anajua kuna boyfriend ambaye ni askari mkubwa, ataripoti bwanake huko akashikwe. Wanaume wanadhulumiwa. Mtu ako kwa marriage ni mwanamke, lakini ako na option A, B and C na ako kwa marriage. And that's why most of the marriages are not working. Men are walking out here suffering. Kids are the one who suffer the most. Because wanawake wamejisahau kwamba wao wanafaa kuwa submissive. Hata ukuwe tajiri aje na wewe ni mwanamke, you must be submissive to your man. Tuna rais wa Tanzania ambaye ni Mheshimiwa Suluhu, lakini kwa mume wake anampikia. She is very submissive.
Samia.
Wanaume akiinua kichwa hivi inabidi amenyenyekea. Lakini wewe hata si rais, wewe ni mwanamke ambaye hata huna kazi na uko na kiburi, unataka kupigana na mwanaume akikwambia ulipe bili yako umebebwa kwa gari. So nataka kuambiana hivi, pombe ikuwe regulated. Quantity of alcohol ambayo inauzwa kwa bar, waeke system in a way that it can be controlled, not only women, even men.
Especially on women.
Watu wanakufa accidents huku nje because of over drinking alcohol. You are abusing that alcohol. Alcohol should be something that keeps you entertained, not something that causes your death, an early death. So I'm appealing to girls, women out there, respect men. Kuna video ingine nimeshare, mwanamke amelewa hata hajielewi. Wanaume ndio walikuwa wanalewa wanadegadega kwa barabara. Siku hizi kina mama, wanawake ndio wanalewa na this public nuisance.
Zaidi kushinda hata men.
Hao watu wanafaa washikwe. Mtu akipatikana amelewa, ajielewi, asipelekwe nyumbani, ashikwe, apelekwe hospitali, askari waitwe wamshike, wapeleke ndani. Because that's creating public nuisance. Alcohol is not meant to make you become a nuisance and misbehave in public. Alcohol is just for entertainment. And if it becomes a problem in your body, then stop it. And if you are not willing to stop, let the government come up with a policy that is going to control alcohol consumption. Once we control alcohol consumption, we are going to save marriages. We are going to save the kids from going to the streets, because once the marriage is broken, kids will have to go to the streets. We have to save so many things. And even the economy. People will not complain that this economy is bad, because they have enough money to buy food and a few coins for their alcohol if it's controlled. Because now, the only business that will thrive in Kenya is a bar or a nightclub, because people come and drink, and once you have taken one bottle, you don't have control. So there has to be a control. Ukiingia kwa bar, kama ni chupa moja umekunywa ni hiyo. Mtu akitaka kuongeza ingine ambaye atoka aende nyumbani. Kukuwe na sheria kama nchi zingine.
Iko take away. Ah, okay, Chief.
Na alcohol isiwekwe pale town kwa barabara, watu wana risk. Alcohol ikuwe nje ya bar.
Nje ya bar.
Mtu akitoka anaendesha gari anapimwa hapo nje ya bar, ndiye anatoka akienda nyumbani. Kama amelewa anaambiwa sasa wewe ita driver akuchukue. Asishikwe. Alcohol iwekwe nje ya club, nje ya bar. Kwa mlango hivi, wakati mtu anatoka driver anapimwa. Amelewa. Ehe. Aite driver, ashikwi, aite driver. Kwa hivyo mtu akienda kulewa ako na standby driver. Hiyo ita create employment opportunities. Madriver watakuwa na kazi, vijana wenye wamesomea driving watapata kazi sasa. Sababu mtu kama ako na pesa ya kulewa, si ako na extra ya kulipa driver usiku akishalewa. So hiyo ita create opportunities, i reduce accidents. Na pia i reduce marriages kuanguka, kwa sababu mwanaume akilewa atakuwa confused na mwanamke ampeleke kwake. Ama mwanamke akilewa atakuwa confused na mwanaume ampeleke kwake, lakini akiwa na driver atampeleka wapi?
Come.
Nyumbani. So alcohol iwekwe nje ya bar ama club.
Nje ya bar.
Ndio watu wakilewa anapimwa kwanza, anaambiwa hii yako unaweza fika, hii huwezi fika. Na wasikuwe ati wanashikwa. Mtu akipatwa asishikwe, anasaidiwa, anapelekwa kwa hospitali, anajilipia, anakuwa resuscitated, pombe inaisha kwa akili, anapelekwa wapi?
The police.
Nyumbani. Wengine wanaweza chukuliwa sheria wale wame overdrink, lakini ule mwenye anajielewa kidogo, maybe ni kuguza ameguza na hapo anajua na ile quantity ambayo ikiwekwa, anaweza fanyiwa resuscitation na apelekwe nyumbani.
Aende nyumbani kesho. Okay. Nowadays Chief, unalipa rent. Then ile time unataka kuhama umelipa deposit, umelipa rent na deposit. Ile time unataka kuhama, landlord anakuambia hii deposit yote 20,000 ulilipa ni ya painting.
Kuna wizi ambayo inafanyika hadharani, na nataka haswa wabunge sheria ipitishwe. Mtu kama umelipa deposit, wacha landlord akwambie painting ni hii ama ujinunulie paint. Mtu unalipa deposit ya 20,000, Ukihama unaambiwa utakutumia deposit. Na watu warudishiwi deposit. Watu wamedhulumiwa, wameibiwa. Landlords, acheni kuiba deposit za tenants. Mtu akihama, wacha ajipakie nyumba iache vile alipata, ndiye ahame.
Anunue rangi na ipake.
Anunue rangi, alafu mrudishie pesa yake ikiwa intact 20,000. Mpatie costing ya rangi nyingi kila kitu. Aenda achukue, alafu mpe pesa yake. Kwa sababu landlords wanadanganya, wanakula pesa ya watu. Ule mtu unafuata unafuata mpaka una give up. Na umelipa 50K, 20K, 10K, hata kama ni 5K. Hiyo nyumba ni ya mabati, kama haipakwi rangi mtu arudishiwangi deposit. Unaanza kuambiwa tulivunja lock ya mlango, mabati za nyuma wakati ulikuwa unaishi hapo miguu imegonga gonga mabati ya nyuma, tujue ulikuwa unafanya nini.
Na amekuwa akiishi hapo.
Eh? Wengine hata wamesema siku hizi ukiishi nyumba ya mabati wakati landlord anakuitisha deni, habishi mlango. Anakuja anagonga mabati, kelele yenyewe inakufanya unajua ni rent hujalipa.
Wataki kulipa wanatoa rooftop.
So there has to be a
But kuna tribunal court na huwa haisaidii ama nini?
Ndio nakwambia, mtu hana pesa kwenda na time ya kwenda tribunal. Let the landlords do their work. Let them refund people their money. Acheni kudhulumu your tenants. Wakati walikuja uliwakaribisha vizuri. Wakitoka wacha toke na hiyo heshima ndio waweze kurudi. Watu wengi ambao ni tenant akishahama mahali hataki kurudi kwa sababu ya ile hujuma amefanyiwa. Yeah.
Ulikuwa unawatchiki ile landlord alitoanga mlango. Na
Kuna mwingine hata nimepost kwa wall yangu, landlord alituma vijana goons wakang'oa mabati ndio tenant atoke. Si uende tu fuate sheria, piga ripoti nyumba kumi kwako viongozi. Wacha huyu aitwe ambiwe atalipa lini. Kama halipi, proceed to another level. Enda to house tribunal, get orders. Let the police come and move her professionally. You can confiscate items zile ziko worth the amount you are owed. So naenda akatafuta kufanya nini? Akulipe. Lakini kutolea mtu mabati alafu nyumba inanyesha ndani hapo na watoto, hiyo ni hujuma. Na landlord kama huyo anafaa achukuliwe hatua.
Okay. Sawa. Thank you so much.